Ni Rosemary David Katani, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Suma JKT Clean na Fumigation Company Limited. Kampuni hii ni kampuni ya usafi ambapo tunatoa huduma za usafi takriban mikoa yote ya Tanzania. Huduma zetu ni nzuri, tuna vitendea kazi vya kutosha na tuna vijana wa kutosha. Tunaelewa kabisa kwamba kampuni hii ya usafi iko chini ya SUMA makao makuu na JKT kwa ujumla. Tulipata mkataba wa kufanya kazi katika jiji la Mbeya. Mpaka leo hapa takriban tuna wiki 3. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga kutekeleza maadhimio ya kuleta vifaa vya kisasa, kupata vijana ili tuweze kuondosha changamoto ya takataka katika jiji hili la Mbeya. Tunaahidi sisi kama Suma JKT Cleaning na Fumigation tutafanya kazi kwa bidii, kwa sababu tayari mnaona nyuma yenu tuna vijana, tuna vifaa vya kisasa. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna idadi ya magari 11. Na kampuni yetu ya usafi Suma JKT ipo katika kata 5. Kata ya Ilomba, kata ya Iyela, kata ya Forest, kata ya Sisimba na kata ya Ruanda. Kwa hiyo tunaahidi kushirikamana na kuanzia level ya chini, serikali ya mtaa mpaka level ya juu. Wote sisi tufanye ili jiji letu la Mbeya kuwa safi na la kupendeza, liwe la mfano. Tumepata historia kwamba lilikuwa la mwisho, lakini kutokana na kampuni yetu hii ya Suma JKT Clean na Fumigation, jiji la Mbeya linaenda kuwa la kwanza. Kwa hiyo tunaomba tu ushikamano, sisi wote tuwe kitu kimoja ili tujenge taifa letu, maana Mbeya ni taifa na sisi tunajenga taifa, na Suma JKT Clean na Fumigation ni kampuni ya serikali. Kwa hiyo sidhani kama kutapatikana na changamoto yoyote. Wito wetu, tunaomba wananchi tunapotoa hii huduma watulipe kwa wakati, kwa sababu wataona juhudi zetu, wataona uondoshaji wetu wa takataka, hata malipo tunapoenda kuwafuata watulipe. Kusiwe sasa kuna changamoto kuanza kushikamana, kupelekana polisi, hapana. Sisi tunaomba watulipe wenyewe, watutafute kwamba Suma JKT mmetoa takataka katika mtaa wangu, tunawaomba, tunakuomba njoo uchukue pesa yako, kwa sababu operation cost kwetu ni kubwa, ni kubwa sana uendeshaji wa uzoaji takataka. Kwa hiyo tunaomba sana raia wema, wananchi wetu wazuri, watulipe kwa wakati bila kusuguana na sisi. Sisi hatutatumia nguvu yoyote ya kwamba ni jeshi, hapana. Tutatumia nguvu ya kiraia kabisa. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mshikamano.
Rai yangu kwangu kwa wenzangu na wakazi wenzangu wa jiji la Mbeya, tunapoona magari 10 yaliko hapa na 11 na wafanyakazi waliokuwepo hapa, ina maana kwamba haya magari yanahitaji kufanyiwa service, yanahitaji mafuta. Hizi kampuni zimekopa haya magari, hazijanunua tu kwa ajili ya kuja kufanya kazi hapa, zinakopa ili ziweze kuyalipia hayo magari mikopo, ziweze kujiendesha. Sasa kama tutashindwa kutoa malipo ada stahiki za uchafu, ina maana kwamba hizi kampuni zitashindwa kufanya kazi hapa na zitakufa. Na kama zitakufa, maana yake tutarudi kule kule tulikotoka awali ambako uchafu ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo hakuna muujiza. Wao wamejikomiti kwa kutekeleza kinachotakiwa, kuja na magari na vifaa na watumishi wa kufanya kazi, lakini sisi pia tuna wajibu wa kulipa fedha za ada ya taka ili tuweze kufikia hapo tunapotaka. Kwa sasa katika majiji yote, jiji la Mbeya ndio lenye ada ya taka ndogo kuliko sehemu zingine zote. Dodoma wako 5,000 kwenye kaya, Tanga wako 5,000 kwenye kaya, Dar es Salaam wanakwenda 5,000, 6,000 kwenye kaya, sisi tuko 2,000 kwenye kaya. Hela ambayo haitoshi kujiendesha. Na hakuna kampuni inaweza tukategemea hata zile za wazawa zinazofanya kazi kule zimeshindwa kwa sababu ada inazokusanya ni ndogo mno. Hatuna nia ya kuumiza wananchi, lakini tuweke nia kwamba tuweke amount ambayo ni reasonable kwa wao kuweza kufanya biashara na sisi kuweza kusimamia ada ya taka. Hatutafika huko waliko wao, lakini tutaadjust kadri tutakavyoshauriana na baraza letu la madiwani na nyinyi pia wananchi, Ili tuwe katika hali halisi ya ukweli kwamba je, magari haya 10 tunaweza tukaendesha kwa shilingi 2,000 kwa mwezi kwa kaya? Jibu litakuwa hata nyinyi mnalo, itakuwa kwa kweli itakuwa ni gumu sana. Ila haya mambo yote tutafikia mwafaka kwa mazungumzo, kwa makubaliano kupitia vikao vyetu wananchi na baraza ya madiwani, ili tuweze kuwa safi. Na washukuru wale watu ambao wameendelea kufuata taratibu. Tarehe zilizopangwa kwa ajili ya ukusanyaji wa taka katika mitaa, wapo wananchi ambao wanaziheshimu na wanapeleka taka katika tarehe zile. Lakini wapo wale wananchi wetu ambao kwa kweli wanatuangusha. Taka wanatupa Jumatatu mpaka Ijumaa, asubuhi mpaka asubuhi. Wengine mpaka wanakamatwa usiku wa manane, wanakwenda kutupa taka kwenye baraza la mwenzake, wanaondoka. Sisi watu wananchi wa Mbeya tunaaminika kwamba tulisoma zamani kama walivyo Wachaga na Wahaya. Wenzetu Kagera, wenzetu Moshi ambao ni wasomi wenzetu kama wa Mbeya walishaondokana katika masuala ya kutokuwa wastaarabu katika masuala ya takataka. Tulikuwa tumebakia sisi. Lakini sasa kampuni hii imekuja iturejeshe katika ustaarabu, kwa sababu kutakuwa na uwezo wa ukusanyaji, lakini na sisi tufuate zile taratibu kwamba lini tunatupa, ratiba zinakuja lini za takataka, gari zinapita, napeleka sehemu maalum ambayo ni moja katika mtaa ambako gari inapita, na sio kutupa ovyo ovyo.
Mimi yani nimeyapokea kwa furaha sana. Tena nimefurahi kuletewa hii kampuni ya Suma JKT. Nina imani kutokana na vitendea kazi walivyonavyo, hasa magari pamoja na vibarua ambao nimewaona hapa wa kutosha, ili swala la usafi wa mazingira linakwenda Endelea tu. Ili swala la usafi wa mazingira linakwenda kuisha kabisa. Kata ya Iyela ni kata mojawapo ambayo ilikuwa na changamoto kubwa sana ya uchafu wa mazingira. Lakini kwa sasa nina imani ni kata ambayo itakuwa ya mfano na watu wengi watakuja kuiga kutoka kata ya Iyela kutokana na jinsi mazingira yatakavyokuwa masafi na ya kupendeza kabisa.